Session number 3, tunazungumza juu ya organizational levels of complexity. Hata Kiswahili sijui tafsiri namna gani, lakini tu kwamba organization ina ngazi zake, ina levels zake ambazo zinafanya kila organization iwe complex, iwe complicated. Yeah. Hapa ninasema kwamba kuwa kiongozi katika shirika, katika organization, unahitaji kuelewa hasa organization inahitaji au imetengenezwa ikoje. What makes an organization? Unahitaji kuelewa hiyo. Kwa maana mashirika kama tulivyosema hapo mwanzo yanafanya kazi na yanaendelea. They function and develop. Kwa hiyo swali ni hili, what comes to your mind when you think about an organization? Ukisikia hii hospitali ya Nkinga, ya Rufaa Nkinga ni organization au organization fulani, what comes to your mind? Ni nini ambacho naona this is what makes an organization or a company? Yani ili uitwe organization kuna nini ndani yake?
Lazima iwe na watu.
Kuna watu, okay? Haiwezi kuwa organization bila watu. Eh? Hawa. What else?
Setting a good goal.
No?
Goal ambayo inakubalika na
Malengo ambayo yapo, okay? What else? Ili itwe organization.
Mifumo ya uongozi.
Mifumo ya uongozi, okay? Nini kingine? Organization ina watu, ina mfumo ya uongozi na nini? Goals. Basi. Nini kinafanya Nkinga iwe Nkinga? Kuna nini ndani yake?
Lazima pia iwe na mpango
Mpango na malengo.
na malengo. Identity.
Identity. Okay. Asante. Organization ina physical resources, si ndio mnazo? Hata hapa tumekalia na humu tulimo. Kuna majengo, kuna nini zaidi?
Mahusiano.
Vifaa kwenye physical resources, kuna vifaa, magari, vifaa vya kufanyia kazi na nini. Ili organization iwe organization lazima ina physical resources. Hamwezi kukaa hewani. Wengine walikuwa na organizations za kwenye briefcase. Hiyo sio organization. Lazima tujue unakaa wapi. Ndio maana hata msajili anakuuliza na mtaa unao kaa. Oh, sorry. Lakini organization yeyote ina structures na procedures. Mna katiba, mna miongozo ya kazi, mna organization structure, si na nini, kuna mifumo ambayo ipo. Lakini organization yeyote kuna mahusiano, kuna relationship kati ya viongozi na wafanyakazi, mahusiano ya ndani na mahusiano ya nje. Hii ni organization. Kuna mkurugenzi, kuna daktari mkuu, sijui kuna assistant nani, sijui mkuu wa kitengo na nini. Kuna mahusiano. Organization yoyote lazima mahusiano yapo. Organization yoyote ina uongozi. Hamwezi kuwa organization bila kuwa na kiongozi. Mtakuwa kundi tu la watu. Kuna identity, kuna environment, na zaidi ya yote kuna values. Tuko pamoja mpaka hapo?